Wewe ni nani na kwa nini uko hapa?
Hakuna mtu kawaida.
Upo sawa?
Nahitaji kujua historia ya maisha yangu na Ntiba anahusika vipi juu ya kifo cha mama yangu.
Baada ya kuzifuatilia zile sauti, nilijikuta natokea kwenye nyumba moja ya maficho sana. Baada ya muda nikamwona Kakoso anatoka, na ni dhahiri kwamba Kakoso.
Kelele! Ulichokiona, ulichokisikia kibaki kuwa ni siri yako. Usidiriki kunyanyua mdomo wako na kumwambia mtu yoyote yule.
Nadhani unanifahamu, sinaga tabia za ombea ombea.
Hichi ndicho ulichohitaji kitokee. Nilikufuata mwanzo, nikakwambia nahitaji msaada wako ili tumteketeze, wewe ukaleta nyodo. Vipi kama akijua sisi ndo tuliohusika na kifo cha marehemu mama yake?
Wanawezaje kamatwa askari na wewe ukiwa kama askari mkuu unashuhudia?
Ntiba ni mchawi na ana nguvu sana, hivyo basi atakuwa amewachukua katika njia isiyo ya kawaida.
Hawa unaowaona hapa ni wasaliti, na adhabu ya msaliti ni kunyongwa, na adhabu yao ni kunyongwa huku nya zikiwatoka pwa pwa pwa.
Hili ni kosa lako la kwanza kwangu, nitakuacha.
Unajikuta nani mpaka unaongea maneno kama hayo? Unamjua vizuri mtu unazungumza naye?
Askari, kamata huyu mbuzi na mumpeleke kule mlipofungaga wakina Kakoso. Sasa hivi.
Kwa waliobakia sijui nini kilichoendelea. Baada hapo nirudi zangu nyumbani.
Hakuna mtu kawaida.
Upo sawa?
Nahitaji kujua historia ya maisha yangu na Ntiba anahusika vipi juu ya kifo cha mama yangu.
Naomba usichukue maamuzi yoyote. Kwa sasa tuwe wapole.
Pindi utakapokosea tena nitakuadhibu.
Unataka kusema hata huyo ambaye anaenda kumtibu mtoto wa chifu nani nyoka?
Baada ya kuzifuatilia zile sauti, nilijikuta natokea kwenye nyumba moja ya maficho sana. Baada ya muda nikamwona Kakoso anatoka, na ni dhahiri kwamba Kakoso.
Kelele! Ulichokiona, ulichokisikia kibaki kuwa ni siri yako. Usidiriki kunyanyua mdomo wako na kumwambia mtu yoyote yule.
Nadhani unanifahamu, sinaga tabia za ombea ombea.
Hichi ndicho ulichohitaji kitokee. Nilikufuata mwanzo, nikakwambia nahitaji msaada wako ili tumteketeze, wewe ukaleta nyodo. Vipi kama akijua sisi ndo tuliohusika na kifo cha marehemu mama yake?
Wanawezaje kamatwa askari na wewe ukiwa kama askari mkuu unashuhudia?
Ntiba ni mchawi na ana nguvu sana, hivyo basi atakuwa amewachukua katika njia isiyo ya kawaida.
Hawa unaowaona hapa ni wasaliti, na adhabu ya msaliti ni kunyongwa, na adhabu yao ni kunyongwa huku nya zikiwatoka pwa pwa pwa.
Hili ni kosa lako la kwanza kwangu, nitakuacha.
Unajikuta nani mpaka unaongea maneno kama hayo? Unamjua vizuri mtu unazungumza naye?
Askari, kamata huyu mbuzi na mumpeleke kule mlipofungaga wakina Kakoso. Sasa hivi.
Kwa waliobakia sijui nini kilichoendelea. Baada hapo nirudi zangu nyumbani.